Mambo kayaona mambo.
Huku kwetu bwana, ukisikia hodi mwili unatetemeka, mwili unachangamka, hususan ukisikia aliyekuja mlangoni kwako ni bibie Tatie wa Mwananyamala. Sio shida zake, unaambiwa kazaliwa mjini, mikopo sio shida zake, anapenda mikopo kuliko yoyote, anakausha damu, ana blaki, ana kila mkopo unaojua wewe, alafu anatamba nayo, anajidai, yani haogopi dudu, haogopi mende. Tupo hapa Mwananyamala kabisa, tupo juu juu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Tatie. Je, unamjua mwenyekiti wa mikopo Afrika Mashariki na Kati? Unaambiwaje? Anakopa alafu madeni kama anaweza analipa, kama aweza anakukimbia, afu cha kufanya una.
Wako poa, usinitafute poa, nisiyapasue poa.
Hodi humu ndani. Niko juu juu, shoga yangu hali ngumu, nataka mkopo wangu akausha damu mie nikalipe kule, maana hali si hali.
Hali si hali. Kausha damu ipo.
Mambo kwema, shoga yangu kwanza, maana nimevamia kiringe.
Poa. Unaitwa nani ndugu yangu? Umefanyia kilinge? Mambo yapo lele lele hapa.
Mimi naitwa Zainab, natokea Zamaradi TV. Nimesikia habari zako. Yaani nimefika tu Mwananyamala. Wewe unamjua Tatie? Tatie ndo Tatie. So jamani, Tatie ni nani hasa anatengeneza jiji? Watambulishe watazamaji wangu unakutazama.
Mimi naitwa Tatia Abdalla almaaruf. Kama umekuja karibu, mikopo ipo kama kawaida, kulipa tu, shengesha kulipa. Usipolipa ndo utajua shengesha letu. Nipo hapa karibu kwangu.
Asante sana. Sasa mimi nataka kuchukua kausha damu. Vigezo na masharti vipi hadi unipatie?
Kausha damu vigezo vyake, uwe na mdhamini au nitakudhamini hata mimi. Kwa sababu mimi watu wengine nawadhamini. Nipo kausha damu Momara, mkopo Momara upo lele lele. Ukija leo tu kesho unachukua pesa. Upo Kinondoni. Marejesho yake ukichukua laki kila siku 3600. Muda wa mwezi unamaliza unachukua tena.
Uwa muamala.
Ehe, huo Momara huo.
Sasa Tatie, ilikuwaje kuwaje sasa ukajiingiza kwenye masuala ya mikopo, ukaanza kukopesha watu au kuwapeleka watu kwa vijumba ili wakopeshwe?
Shogangu maisha. Maisha yangu magumu, mimi baba, mimi ndo mama. Mwanangu anasoma, yupo mdogo tu darasa 5. Nimekaa siku hiyo nikasema nitafanyaje? Nikabidi huku na huku kuna mtu akanipeleka. Akanipeleka Momara. Momara nikachukua ndo nasomeshea mwanangu, nalipa ada na kulipa kodi ya nyumba. Nikajiingiza kwenye mwenyewe kwenye biashara na biashara na mikopo nitazalilishwa. Nikaingia na kwenye kufua. Mimi sichagui kazi, ili mradi tu maisha yangu yaende. Si unajua tena mimi nipo kama kuku wa Kiswahili, nipekue ndo nile.
We
Nikipekua ndo nakula, kuku wa kizungu akikaa yeye analishwa. Alafu mimi kudanga siwezi shoga yangu katika maisha yangu. Kwanza usho ushachuma kunde kidanga tanitaka nani? Naweza nikapata mtu, lakini mimi sijazoea maisha 5000 6000. Nimeona bora nifanye biashara, nifue. Ukiniita hata shoga yangu njoo nguo zangu mbili tatu kufua, ai chapu haraka.
unakuwa na kiwango maalum cha bei au unafuata kwa bei yoyote?
Sina, inategemea na zile nguo. Naangalia nguo nakupa hapa 10,000, hapa 7,000. Kuna wale wenzangu na mie, bwana mimi nina shilingi 5,000, mwingine anaumwa, bwana njoo nifulie mimi sijisikii vizuri, na wewe basi utanipa 10,000, nafua, maisha yanaenda, najirisha, nalipa kodi, nalipa umeme. Siwezi mimi kudanga. Na waona wasichana anadanga mara huku mara huku, kazi wanategemea biashara ya mwili. Mimi mwili wenyewe uko wapi? Kwanza ninaogopa hatari.
Sasa nasema ng'ombe hazeeki maini.
Sio kweli, ng'ombe anazeeka maini. Ya kwangu mimi ashazeeka. Yaani umri wanaita watoto wa kisasa umri zego. Eji imeenda, eji imeenda. So heji. Yaani hapa ninakofikia na kuendea naona nitarudi kijijini. Hapa nataka nijenge tu maisha yangu ya huko kijijini. Umri na wakati. Mimi tena kudanga siwezi.
Kuna ile moja ile Mtasha alikuposti, maana ndo huyo amesababisha watu mjini tukujue. Mtasha alivyokuposti ukawa unamwambia yule mama, mimi mwenyewe yatima, kama ulifiwa mimi yatima. Kwani yatima unatakiwa na miaka mingapi jamani?
Yatima uwe mdogo, lakini mimi hata hii sasa hivi yatima sina baba, sina mama. Ndugu wangu udugu wenyewe wa kimaskini. Ndio maana nikasema hata mimi yatima nahitaji kusaidiwa. Mimi ninasomesha mtoto mdogo. Kwa hiyo mimi pia yatima. Maisha yangu magumu, nafua, umeona? Nikifua ndo nile. Si ndo mimi yatima? Nahitaji pia kusaidiwa lakini sina msaada. Kwa hiyo msaada wangu nikiumwa hapa matatizo, mwanangu haendi shule, ninavyokuambia. School bus kashafukuzwa.
Nikopo sina hela wala nini, wamemshusha mwanangu kwenye gari. Basi sasa hivi mwenyewe nimempeleka kidogo kidogo, kashazoea upanga, anaenda kwa ajili ya school basi. Ndio maana nakwambia yatima. Ningekuwa na mfano mtu akunisaidia akajitokeza kunisomeshea mwanangu, ningepo siku nyingine naumwa anaenda kufua hivyo hivyo. Nikiangalia kausha damu inataka, nikiangalia mtoto anataka kula, mtoto anataka kusoma, nitakosa kufua. Sina ndugu mimi wa kunisaidia. Ndugu ninao wengi tu, lakini sio ndugu wa kunisaidia. Ndugu tu wa kunini, wa kunijua nini, labda mpaka ninaumwa na kuumwa kwenyewe anaangalia. Kwa hiyo mwenye najipa mwenye mazoezi. Ipo hapa nashukuru Allah kila siku anipe pumzi. Ndio hivyo maisha yangu.
Sasa mfano mimi nimekuja kukopa lakini nimeshindwa hiyo siku ya rejesho. Sababu gani ambayo nitakupa utaweza ukasema jamani, hapa basi nakusamee kwa leo, utarudisha kesho?
Sababu zipo nyingi, mfano umefiwa na mtu wa karibu, mwanao, na mtawaambia tu wenzetu, kwa sababu Mwamara tuna kama chama, tupo wengi. Mnawaambia jamani, mwenzetu mmoja akafiwa tumchangie. Kwa hiyo wale watavoguswa wanachanga, hata kama mimi ninayo, kwa sababu mimi najua ubinadamu, natoa. Lakini kuna mwingine hajafiwa wala hajafanyaje, hataki kutoa, tutoe sisi. Sasa mimi kama mimi rejesho langu gumu zito, alafu nimchangie naye, afu yupo tu mtaani, ndio vile tunaanza kugombana sasa, ndio shengesha zinaanza. Afeni feme tunakungutana au kuchukuliana vyombo, lakini hatujafikia hivyo. Ikifika tunachukuliana tagi, tunaenda tunachukua tunavika kwa mtu. Kuna dada huyo Maria, tuambia Maria shika vyombo. Tunamsikilizia, tukiona kashindwa tunauza sisi wenye madarari. Mimi mwenyewe nipo na kazi nyingi.
Eh?
Watu wananiletea vijola, mtu akishika rejesho, bwana rejesho sina vijola hivi, ai naenda nyumba kwa nyumba.
Vijana walivyovivaa?
Vijola kama hichi nilichovaa mimi, nikiona 3000 bei.
Usiniambie.
Tunanunua 20, 30, ukikitia mwilini mwako kijola.
Mpenzi wangu unanitazama, kama ndo kwanza unafungulia runinga unashtuka, kwani vipi leo nakwambiaje? Nipo hapa na dalali, niko hapa na kijumbe, niko hapa na kila mtu, niko hapa na mfuaji nguo, niko hapa yani nakwambiaje? Kila kazi anafanya ili mradi tu mwanao darasa la 5 aende shuleni, hata kama siku hizi kidogo kashushwa kwenye school bus, lakini mambo lazima mjini tujijenge, alafu tutajua. Anaitwa Tatia mwenyewe originali, mwanamke mwenye mwananyamala yake. Jamani mpaka anachapia. Sasa dada yangu, mfano sasa ndo mtu kakuletea tagi. Mfano mimi nina yale mabaya yangu nimekuletea tagi, niuzie 10,000 10,000 au 30,000 30,000, wewe cha kwako cha udalali.
Cha kwangu cha dalali 30,000, mimi naweka 35. Alafu nikija kwako nakwambia nimeuza bei 30,000 ile ile. Na wewe lazima unipe chochote kitu. Kwa sababu mimi nakuuzia, wewe umekaa tu nakwambia kaa hapo chini. Mimi nakuuzia nakuletea. Au naweza nikwambia bwana nakupigia simu. Siku hizi tunaenda na simu, kuna mtu anataka 25,000. Wewe unaweza ukasema kwa sababu muda ushafika rejesho. Kule hawaelewi. Na unapigiwa simu nakwambia bwana 25,000 lamba mabaya manne na kule unadaiwa chukua. Haya unachukua, nikija hapa nachukua 5,000 yangu na wewe unaenda kulipa rejesho, maisha yanaenda. Hujazalilishwa.
Kweli.
Ukileta vijola, hata ukinunua kijola 30,000, tupo tunanunua vijola 30,000, 20,000 vya sare vimambo sasa hivi kidigitali au magauni vitambaa 40,000, sisi tunauza 10,000 10,000. Vijola kama hiki mfano nichovaa nimenunua 20,000, lakini mimi nauza 3,000 kama nataka. Wapo watu wanakuambia niletee vijola hata sasa hivi. Nampelekea 3,000 yake, vinakuwa kama 10, 20, anachanganya nalipa rejesho. Kwa hiyo kama upo tayari shogangu, karibu.
Asante, nimekaribia hapa, niko juju. Tukitoka hapa tunaenda kufanya mpango, maana nina nguo kibao kule nyumbani. Sasa neno gani la kuambia wale wanawake ambao wanasema wanawake wa Uswahilini kazi yao ndio hiyo tu, mikopo, hawajifanyi chochote, hawajiendelezi?
Lengo naambia sio kama tunapenda. Yaani mtu apendi. Mimi sio kama niwe na hela ndani afu mimi nikakope. Maisha magumu. Kwa hiyo tunajiendeleza kibiashara, biashara siku nyingine inakuwa mbaya, siku nyingine yani katika kujikwamua. Kama tunapata mtaji na mikopo yenyewe kama hii kausha damu anatugea kuanzia laki. Lakini mtu unapata wafadhili wa kutufadhili au mtu unapata mfadhili na kusomeshea mwanao na kulipia kodi na wewe mwenyewe unajikizi, haina shida kwa sababu kula nitoe mimi mwenyewe, kodi nitoe mimi mwenyewe. Lazima tu utakopa. Mtu unafika sehemu unakaa kodi ya nyumba inataka, mtoto anataka kula na hela ndani huna. Unasikia kuna kausha damu pale, utakosa kwenda ili ulipe kodi, la sivyo utafukuzwa. Mimi nyumba nakaa ya kupanga.
Na mtu saa ingine umechoka, naamka nimechoka, lakini simu inapiga njoo nifulie. Unaenda huku mwili unakuuma, lakini unasema nifanyeje? Lakini kama inatokea wafadhili, wanakufadhili, wanakupa mradi au wanakupa nguvu, huwezi kufikia huko. Kwa hiyo sio kama unapenda, sisi tunakopa sio kama tunapenda, hatupendi. Na sisi tunapenda maisha mazuri, tunapenda maisha kama ya wenzetu. Lakini bado hatujakuamuka. Tunataka kama mtu amenisikia Zamaradi TV, tusaidieni, nisaidieni na mimi pia ili mwanangu asome. Hata school basi, hata mwanangu wa kumsomesha, nipo lazi. Yeye mwenye akalipie kule school basi, mwanangu aende, maisha yaendelee. Na nataka mwanangu asome. Mimi sijasoma, mwanangu asisome, sio kweli. Nataka aendeleze yeye mradi baadaye, hata kama nimekufa lakini ajiendeleze mwenyewe. Napenda mwanangu awe na msomi. Misome tena mimi mikopo na mwanangu awe na mikopo, sio kweli.
Kwa mfano akatokea sasa kakaangu mie, akwambia Tatia, mimi nimekupenda, achana na habari zako hizo za mikopo, achana na kila kitu, nikuone nikuweke ndani Tatia.
Haina shida, tunaelewana. Nikiona anaenda mstari tunaenda sawa. Ananiachia hela kula, ananipa msingi mtaji. Nakubali. Kuna mtu anakubali maisha ya shida.
Kweli.
Hakuna mtu anakubali maisha ya shida. Kama tunaelewana, mtaji uwapa, nataka nikuoe, haina shida. Na mimi mzuri, usinione hivi. Maisha haya yamenipiga. Lakini mimi mzuri, nipo kama mzuri. Wanaonijua mimi, waulize Ilala, Tandika, Buguruni, wanaonijua. Siko hivi. Yaani mimi nabadilika, ila maisha tu yamenipiga. Hakuna mimi wala sio mzee. Mzee ndio mtu mzima, lakini sio kupita umri ule wa kusema na sijakata tamaa na sikati tamaa mpaka jeneza lipo uwanjani ndio pale tamaa nimekata. Lakini mnumri huu Mungu atanipa, kila muomba mora akosi fungu lake.
Akosi kweli.
Maisha ni haya haya, wapo nitatoboa tu. Namwomba Mungu tu.
Sasa wewe nakutizama hapo umejikatia tamaa, umeshika zako tama. Nikwambie tu hakuna kutata tamaa mpaka jeneza liwe hapo mbele tunaliona. Nilikuwa hapa maeneo ya Tatie, lakini Tatie mimi bado sijaridhika Tatie. Yaani unajua watu wanaongea maneno mengi. Maneno mengi hasa. Mimi naomba uwasuuze kidogo kwa niaba ya watu wa Mwananyamala, kwa niaba ya watu wote tunaomiliki mikopo yetu, kwa niaba ya watu wote tunamiliki vijora tunauza kwa 3000 wakati tumenunua kwa 20,000, sio shida zetu.
Mimi sishangai kuongelewa. Nimeongelewa sana tena sana, na anazidi kuniongelea. Mara anasema hii bibi sura yake ipo vile, sijui nini na nini. Wengine wanasema anapenda mikopo, lakini siku mbili tatu hao wanabinjuka wanakuja kwangu kisirisiri. Nikimwona mtu kama hivyo akija nachukua vitu vyake naweka ndani, siuzi, nataka azalilike ili tuwe sawa. Kwa sababu ana tabia, kuna watu hapo special wanakuja nakwambia kikaa, hey, yule anapenda mikopo, wanakuonesha vidole kama mtu ukiwa umeathirika hawajui kesho yake. Wanakwambia si yule anapenda mikopo yule. Hakuna nilotoka, sijatoka kwa mamangu kwenye tumbo nikapewa hii mikopo. Aka mimi kwanza familia yangu hamna hata mtu anayekopa, history inakupa. Hamna mtu, wanaogopa mikopo hatari. Ila mimi tu maisha yangu na wao wana zao. Na mimi siwezi kwenda kwa ndugu nikamtegemea ndugu, mimi siwezi. Nishajizoea kujitafutia. Ndugu mimi nao ninaweza nikaenda nkala, nkalala, nkavaa, lakini mimi siwezi kuhudumia, mimi nishakuwa mtu mzima. Kuna watu wanabinjuka nakwambia wanatulani, matokeo yake wanakuja hapa hapa. Shoga yangu nataka mkopo kama ulivyokuja wewe. Ai, mkopo upo. Matokeo vipi? Ai, nilikuwa na mume wangu kanikimbia, nimejenga naye, nakwambia maisha yamenibuma, nikopo nakopesha riba mie. Mimi nachukua, nimeleta vitu vyangu, leo sina rejesho. Nachukua vitu naweka ndani kimya. Akizalilika naambia unakumbuka sio ulivyotusema? Na watu wanaongea, nakwambia kwa Mwananyamala watu kibao na mikopo minne minne mitano, lakini haonekani. Hawaonekani hao watu. Anaonekana Tatie binti Abdalla. Lakini wakikwama wanakuja hapa hapa na anawapokea. Nikiwataka nawapokea, nisipowataka nawachamba na mimi nawasuuza vizuri, maisha yanaenda. Lakini watu wengi wanakopa. Mimi ninavyokuambia mimi nina mikopo, lakini kuna watu mpaka wanakimbia. Lakini mimi sijawahi kukimbia. Kama nilivyokuambia ile clip najificha, afu natafuta mbinu nifanye. Siwezi kukimbia na mwanangu, nakimbiaje? Siwezi kukimbia, nikikimbia mwanangu nitamweka wakati gani? Nitamharibu kisaikolojia, yule anasoma. Na mimi nataka mwanangu asome, na mwanangu anapenda shule. Yaani sawa sana ule mwimbo mwanangu anapenda shule na uza mwanangu anataka kusoma.
Mwanangu anataka kusoma. Soma mie. Nauza karanga
Nauza karanga mwenzenu ni ndo mimi hapa.
kweli.
Yaani ule mwimbo aloimba akiimba natamani nilie, chozi linanidondoka. Yaani ndo kama mimi ananigusa. Jamani, kama kuna mtu bora niache mie amsaidie mtoto wangu tu kusoma nini nini. Asinipe hata senti 5, ule mtoto tu awe Benet naye yupo hapa mwanangu. Wamefunga likizo yupo.
Kipenzi changu unayenitazama, lengo kuu ya mjini unayojua, ili kujua masuala mbalimbali yanatokea huku kwetu Uswahilini. Umeshatoka kujua hapo kwamba sio watu tu tunakopa kwa sababu wewe unahisi tunakopa ili tununue nguo. Hapana, tunakopa kwa sababu tuna majukumu ambayo yanasababisha sisi tukope. Umri umeenda, viungo vingine vimekaza saa hizi, uanze kuzurura huku na huku, mtu anakupa 5,000. 5,000 itatusaidia nini sasa hivi? Ndio maana tunaenda tukakopa 100,000, tunafanya marejesho, tukiwa tunashindwa hatukimbii, tunajificha. Alafu tunajua namna gani ya kuja kwako hapa. Nilikuwa Mwananyamala, nilikuwa na Tatie, anakuambia mwanae anahitaji kusoma, anauza karanga kwa ajili ya mwanae. Tatie, waage mashabiki zako, maana ndo wamenihamasisha nije hapa. Ulikuwa unahitaji sana kuwaona, wanataka tena kukujua zaidi. Waage mashabiki zako.
Mashabiki zangu nawaaga, nawaambia tujitahidi tusivunjike moyo. Tupambane. Tupambane, tupambane, tena tupambane, watoto wasome, wenyewe tule. Maisha ya kudanga mimi siyawezi, kama nilivyokuambia na nyie msidange. Ndio hivyo washabiki wenzangu. Msikubali watu wanavyoongea, wanaongea tu hawajui siri za watu. Wangejua siri za watu singeongea. Hakuna mtu asiyotaka maisha mazuri. Mimi sio kama nimelazimishwa kukopa, na hela ndani naenda kukopa ya nini? Siwezi na hela ndani kaenda kukopa. Na maisha mazuri naenda kukopa kufanya nini? Naenda kufua nguo za watu sio napenda. Ukienda kufua unakutana na mambo mengi sana, lakini siri moyoni mwangu. Mimi ninachotaka pesa. Nafua nachoka. Kwa hiyo washabiki wenzangu, kama mnaweza mnisaidie, kama kutatokea mfadhili, kama mashabiki wenzangu tufanye kazi, kukopa tusiende sijui kudanga.
Twende kwenye ushaambiwa hapo
Mimi siwezi kudanga jamani.
saa 8 saizi.
Katokea mume karibu nitamkubali, kwani si ananihudumia mtoto wangu? Na mimi mwenyewe maisha yataenda, tukubaliane.
Mahali hamna bei gani?
Mali makubaliano.
Jamani, tudokeze, labda kakaangu ataona hii clip.
Hata msafu bwana kashazeeka ni mali ya nini?
Kaka, mimi hapa mali naweza nikasema hata 200,000, 300,000 naolewa.
Hata tasbihi.
Tukubaliane tu mambo yangu, naacha kila kitu na nihudumie kila
Tasbihi bwana wewe maneno mwenye babudulo.
Mbona unamchukulia poa Tatie sasa?
kitu na
Hata tasbihi bwana wewe.
sio kweli.
Tende.
Tende.
Tende sitaki.
Saa 8 saizi.
Karibuni sana kabisa. Tatie, twende tukazungumze pembeni. Nilikuwa hapa maeneo ya Mwananyamala, sio shida zetu. Jamani, naitwa Zainab Nyasenga Bikiguno Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Nyuma ya kamera alikuwa Ahmed Uwezo. Leo nilikuja kuomba mkopo, naenda pembeni na Tatie kidogo akanipe na mimi chochote kitu. Kwa hiyo kuanzia kesho ukiniona nimevaa vijola vya kupendeza usijali. 3,000 3,000 sio shida zangu.